Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi. Uwe mpendwa msikilizaji wangu mahali popote pale ulipo wa 91.7 Lumen Radio. Anayekuletea kipindi cha siku ya leo ni mwalimu na injinia Tumainiel Mbwambo, mbeba maono wa Lumen Radio na Lumen Television na Lumen Ministry. Karibu tena katika mfululizo wetu wa mbinu za kuimarisha uchumi wako, mbinu za kuimarisha uchumi wako kifalme au kibibilia katika msimu unaoanza. Mbinu za kuimarisha uchumi wako kifalme au kibibilia katika msimu unaoanza. Ninakushukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kufuatilia vipindi hivi, na kama unabarikiwa usiache kunitumia message ya kuniambia mwalimu, tunabarikiwa na vipindi hivi. Na kama una maoni yako katika vipindi vilivyopita katika msimu huu wa mwaka unaoisha, usiache pia kunitumia komenti zako na kuniambia kile unachotamani kukipata katika msimu unaoanza au katika mwaka unaoanza. Lakini kumbuka ni mbinu za kuimarisha uchumi wako kibibilia au kifalme katika msimu unaoanza. Na wale wamekuwa wakiongozana na sisi watajua kwamba tulikuwa tunaangalia jinsi ambavyo dhambi, kupoteza uhusiano wako na Mungu, kunaweza kuharibu kabisa nafasi, uhalali na uwana wako kama mwana wa mfalme. Biblia inasema basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, sawasawa na Mathayo 6:33, na mengine yote mtazidishiwa. Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapoanza kipindi hiki tunajiweka mikononi mwako. Tunakusihi ukapate kutusaidia tena katika somo la siku hii ya leo. Tunakuomba neema yako isipungue, na baraka zako na uweza wako na nguvu zako ziambatane pamoja nasi, na neema yako isipungue kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya pendo lako na rehema zako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya jina la Yesu. Asante kwa ajili ya damu ya msalaba. Kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ninakusihi tena katika siku ya leo, fungua akili zetu, fungua mawazo na nia zetu, tupate kuelewa mbinu za kuimarisha uchumi wetu kifalme katika msimu mpya unaoanza. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Amen. Wale waliokuwa wanaongozana pamoja na sisi, tulijaribu kuangalia katika kipindi kilichopita kwamba baada ya anguko la bustani ya Eden kwa Adam baba yetu wa kale, kuna vitu alivyovipoteza, na kati ya vitu alivyovipoteza ni uchumi wake. Maana alikuwa anakula na kunywa kutoka katika bustani ya Eden, hakuilima yeye, hakuipanda yeye, lakini alikula na kunywa hapo. Kwa hiyo tunaona baada ya dhambi na baada ya anguko, anafukuzwa kwenye bustani ya Eden, uhakika wa chakula chake unaondoka, na ghafla nafasi aliyokuwa nayo inapotea, ufalme aliyokuwa nao unapotea, uhalali kama mwana unapotea, na utukufu wa Mungu unapotea. Kwa hiyo tunaona kwamba ni muhimu sana mahusiano yetu na Mungu. Tuliangalia ile Ayubu, tulivyomalizia na ile Ayubu 22, 21, 22, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mema maana yake baraka, mema maana yake mafanikio, mema maana yake kuinuliwa, mema maana yake neema. Lakini ili neema zitufuate na baraka zitufuate, lazima tumjue sana Mungu na tujue uweza ulioko ndani ya jina lake. Na kwa sababu hiyo tukimjua sana Mungu tutastawi, tutaongezeka, na baraka za Bwana zitaambatana pamoja na maisha yetu. Lakini dhambi na kuharibu uhusiano wetu na Mungu, cha kwanza unatuondoa katika nafasi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini inatuondolea uhalali wa sisi kuitwa wana. Lakini la pili, ufalme wa Mungu uliobeba haki zetu unaondolewa. Tuliona kwa Esther kwamba kuna crisis kwenye uso wa nchi, na Esther katika nafasi yake alikuwa kwenye very good position ya kuwasaidia wana wa Israeli.
Hakuweza kwa sababu ya nafasi aliyokuwa ameipoteza mbele ya mfalme. Lakini tunamwona Esther anaamuru kufunga na kuomba kwa siku 3 usiku na mchana, na baada ya hapo nafasi yake inarudi. Lakini tukaona kwamba chakula ni sehemu mojawapo ya kumwondoa mtu kwenye nafasi. Tunajua ya kwamba hata wale Yakobo na Esau, Esau alipoteza haki ya uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya chakula cha mlo wa siku moja, na akapoteza nafasi ambayo Mungu amempa neema ya kuwa kwenye hiyo nafasi. Akapoteza uhalali wa yeye wa kuwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo chakula cha Esau alichopewa na Yakobo, Yakobo akachukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza na Esau akapoteza nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo chakula unachokula umekitoa wapi? Umekipata wapi? Ni nani amekupa? Kina manuizo gani? Kina maagano gani? Maana kinaweza kuharibu uchumi wako kabisa. Maana angalia, sio tu kwamba Esau alipoteza uzaliwa wa kwanza, lakini alipoteza uhalali kwa baba yake. Lakini sio tu kwamba alipoteza uzaliwa wa kwanza, lakini alipoteza haki zake. Haki za mzaliwa wa kwanza zilipotea. Zilipotezwa na nini? Na chakula cha dengu cha mlo wa siku moja. Esau akapoteza haki. Kwa hiyo chakula kinaweza kukuondoa katika nafasi Mungu aliyokupangia. Punguza kula kula ovyo. Punguza kila unachokiona mbele yako kula. Lakini nafasi ambayo Mungu anataka uipiganie na kuirudisha ni ile nafasi ambayo utakaa katika furaha ya Bwana, katika amani ya Bwana na katika baraka ya Bwana. Position yoyote unayoipata, tafuta sana kufanya mapenzi ya Mungu, iwe katika utumishi, iwe katika cheo, iwe katika huduma. Usitumie kujinufaisha mwenyewe katika hiyo nafasi Bwana aliyokupa. Hakikisha nafasi yoyote unayoipata, usitafute mapenzi yako, tafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Lakini tafuta mapenzi ya Mungu kwanza na haki yake. Tafuta mapenzi ya hiyo ofisi, hiyo huduma, badala ya kutafuta mapenzi yako na familia yako na maisha yako. Tafuta kilichopotea, kilichopungua katika huduma, katika utumishi wako, katika maombi ya toba kuelekea msimu mpya. Tafuta kilichopotea, tafuta kilichopungua, tafuta kitu ambacho ulikuwa nacho na leo hauna, kipate kurudi tena. Tuliangalia katika Daniel, mfalme aliwekewa kisiki cha ufalme wake uliachiwa ili mbingu zijue ya kwamba Kristo ndiye anayetawala. Nafasi uliopo, mbingu zinajua wewe ndiye uliyetawala, au wewe ndiye unayetawala. Bila wewe hakuna kicho hiyo nafasi Mungu aliyokupa. Nafasi uliopo, mbingu zinajua. Nafasi uliopo, ufalme wa Mungu unajua ya kwamba Mungu amekuweka kwenye nafasi hiyo kwa kusudi kamili, kwa mpango kamili. Katika mpango huo ujue ya kwamba Bwana amekuweka kwa majira hayo ili uyatende yaliyo mapenzi na makusudi ya Mungu. Mbingu zijue ya kwamba haya ni majira wewe kutawala na kusimama na kutembea katika haki. Omba upako mpya, omba maarifa mapya, omba hekima mpya katika kuingia na katika kutoka. Omba neema ya Mungu isiondoke kwako. Omba neema ya Mungu ikae katika msimu mpya unapoanza. Swala la kiuchumi nilikuambia ni dhambi, ni kosa, ni uovu ambao mwanadamu aliutenda, na kwa kutenda kwake huyu mwanadamu aliambiwa usile, usiguse, usionje, lakini akala, akagusa, Akaonja, hatimaye akapoteza nafasi, akapoteza uhalali. Hebu tafakari kwenye maisha yako, vingapi umegusa, vingapi umeonja, vikapoteza uhalali wa chakula chako cha kila siku, ukapoteza uchumi wako. Inawezekana ni dhambi, inawezekana ni uovu, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Nafasi au position, tumia vipaumbele vya ufalme wa Mungu kuweka vipaumbele vya nafasi Mungu aliyokupa. Hili la muhimu sana, naomba nirudie tena. Nafasi Mungu aliyokupa, tumia vipaumbele vya ufalme wa Mungu kuweka vipaumbele vya nafasi Mungu aliyokupa. Nafasi yako imebeba majibu, imebeba jibu la Mungu kwa dunia. Nafasi Mungu aliyokupa imebeba jibu la Mungu kwa watu, imebeba jibu la Mungu kwenye eneo unaloishi. Itumie vizuri nafasi Mungu aliyokupa, iwe ni mkuu wa wilaya, iwe ni mkuu wa mkoa, iwe ni waziri, iwe ni rais, iwe ni mbunge, iwe ni mwinjilisti, iwe ni nabii, iwe ni mtume, iwe ni mwalimu. Tumia nafasi Mungu aliyokupa kwa kuweka vipaumbele vya ufalme wa Mungu kwanza kwenye nafasi Mungu aliyokupa, kwa sababu nafasi yako imebeba majibu na jibu la Mungu duniani. Dhambi inaondoa nafasi na vipaumbele katika maisha ya mwanadamu. Hukuumbwa kufanya kila kitu na hukuletwa kufanya chochote. Upo hapa kwa kusudi. Hujanisikia. Hukuumbwa kufanya kila kitu, lakini hukuletwa duniani kufanya chochote. Upo hapa kwa kusudi la Mungu. Litumikie kusudi la Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu limebeba mkate wako wa kila siku. Kusudi la Mungu limebeba baraka zako. Kusudi la Mungu limebeba neema yako. Tembea, litumikie kusudi la Mungu na baraka za Bwana zitaambatana pamoja na wewe. Lakini wewe ni majibu ya Mungu kwa dunia. Wewe ni majibu ya Mungu kwa wanadamu. Wewe ni majibu ya Mungu katika eneo ambalo Mungu amekuweka. Katika majira haya ya msimu mpya, jinyenyekeze mbele za Bwana kwa toba na kuomba rehema, ili aweze kukurudisha katika nafasi ambayo alikuweka kwa kusudi. Alikuweka hapo ili mbingu zijue ya kwamba Mungu wako ndiye anayetawala. Nawe utawafukuza mbali, nawe utawafukuza mbali, atakufukuza mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe. Nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa atakaye awaye yoyote. Haya ni maneno ambayo anaambiwa Nebukadneza alipokuwa mfalme wa Babeli. Baada ya kuasi, alienda kukaa porini miaka 7, akala majani, lakini nafasi yake ilitunzwa. Lakini anapokuja anaambiwa kusudi ajue ya kwamba yuko Mungu anayemiliki kati ya falme za wanadamu, naye humpa atakaye na yeye apendaye. Tunaipata katika Danieli 4 ule mstari wa 32. Na kwa kuwa aliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wake utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Si kwa nguvu zako unatawala, si kwa nguvu zako uko kwenye nafasi, si kwa nguvu zako unaishi, si kwa nguvu zako una uhai. Lazima ujue ya kwamba mbingu zinatawala katika nafasi ambayo wewe unatawala. Kwa wewe ni majibu ya Mungu kwa dunia. Wewe ni majibu ya Mungu kwa wanadamu. Wewe ni majibu ya Mungu kwenye eneo Mungu alilokuweka na nafasi aliyokupa katika majira yako. Lazima ujue hayo. Jambo la kwanza nimesema, dhambi inaondoa nafasi na vipaumbele katika maisha ya mwanadamu, kuto kuitii sauti ya Mungu. Ndio maana namsisitiza Joshua, torati hii isiondoke kinywani mwako usiku wala mchana. Anasisitiza kwenye Kumbukumbu la Torati 6:6-7, Wafundishe watoto wako kwa bidii, wafundishe kwa bidii kumjua Mungu. Tena anasema andika kwenye miimo ya milango, andika kwenye kuta, waingiapo na watokapo wasome, wajue ya kwamba yuko Mungu anayetawala dunia. Hebu tuiangalie kidogo Kumbukumbu la Torati. Nimesema kwa kichwa tu, lakini nataka tuiseme vizuri, niisome vizuri. Kumbukumbu la Torati 6:6-7 mpaka 8 anasema, na maneno haya ni kuamruyo leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ulalapo na uamkapo. Yafunge yawe dilii juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Mstari wa 9, tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mizuri, miji mikubwa mizuri usioijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usivyojaza wewe, na visima vilivyofukuliwa usivyovifukua wewe, na mashamba ya mizabibu na mizeituni usioipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Angalia ile mistari yote ni mistari ya kiuchumi. Utakula, utashiba, utakuwa na mizabibu katika nchi yako. Ndipo ujifunze, ujitunze, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa katika nchi ya Misri kwenye nyumba ya utumwa. Ndicho anachosema, wafundishe kwa bidii kulishika neno. Kwa nini? Katika nafasi Mungu aliyokuweka wewe ndiye mwenye majibu ya watu, wewe ndiye una majibu ya eneo, wewe ndiye unaye majibu ya mahali na nafasi Mungu aliyokupa katika majira ambayo Mungu amekupa. Ngoja niangalie tena. Unapoangalia katika kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Nabii Isaya 33 mstari wa 22. Kitabu cha Nabii Isaya 33 ule mstari wa 22 anasema maneno haya: kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, na Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Anaposema maneno hayo matatu tunayoyapata kwenye kitabu cha Nabii Isaya 33 mstari wa 22, ana maana kwamba tunapokaa katika nafasi zetu kuna mambo matatu Mungu atadhihirisha kwenye maisha yetu. Kwanza, Bwana ndiye atakayekuwa mwamuzi wetu. La pili, Bwana ndiye atakayekuwa mtunga sheria wetu. Na tatu, Bwana ndiye atakayekuwa mfalme wetu. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kwa hiari yetu kusimama pamoja na Bwana. Unaposimama katika nafasi Mungu aliyokuweka, hali yako ya uchumi haitakuwa kama kwanza. Unapokaa katika uchumi Bwana aliyokuweka, hali yako ya imani haitaharibika. Unapokaa katika nafasi Bwana aliyokuweka, nafasi yako ambayo Bwana amekuweka itakuwa ya baraka, na kila mmoja atabarikiwa, na watasema heri tumbo la mtu huyu Bwana lililomzaa. Lakini katika kitabu kile cha Zaburi ya 44, kitabu cha Zaburi ya 44 ule mstari wa 4, kitabu cha Zaburi ya 44 mstari wa 4 na utangulia kusoma, anasema: Ee Mungu, wewe ndiwe mfalme wetu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Wewe ndiye mfalme wetu, mambo ya wokovu wa Yakobo yatoka kwako. Lakini Zaburi ya 74, Zaburi ya 74 ule mstari wa 12 anasema, lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Ngoja nirudie tena, ngoja nirudie tena. Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Mungu ni mfalme wetu. Mungu ni mwamuzi wetu. Mungu ni mtunga sheria wetu. Bwana ndiye mfalme wetu. Tukimtegemea yeye, hata tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, maana yeye yu pamoja nasi. Ombea nafasi Mungu aliyokupa. Wewe ni nasi, wewe ni dokta, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji. Hizo ni nafasi Mungu amekupa. Wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkuu wa mkoa, wewe ni mkurugenzi wa halmashauri, wewe ni DMO, wewe ni nani? Mungu katika nafasi aliyokupa, kumbuka wewe ni majibu ya Mungu kwa dunia, ni majibu ya Mungu kwa wanadamu, ni majibu ya Mungu katika nafasi Mungu aliyokupa. Kwa hiyo ili hiyo taasisi iendelee, ili hilo eneo liendelee, linakutegemea wewe na katika nafasi Mungu aliyokupa. Sisi kama Lumen, Mungu ametupa nafasi ya kuomba na kuachilia ufalme wa Mungu kwa watu, kwa vitu na kwa eneo. Na malango yetu hayatafungwa usiku na mchana, ili kuhakikisha kazi na wajibu Mungu aliyotupa tunautendea haki. Ndio maana kwa mwaka huu wote tumekuwa na kesha kwa mwaka mzima, kesha na Lumen. Lakini tumekuwa na tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana. Toka tumeanza tumetembea pamoja na Bwana mpaka leo ni mwaka wetu wa 4. Tumeona mkono wa Bwana, na tunapoelekea mwaka wa 5, mwaka wa neema, tunategemea Bwana atutie nguvu na atuwezeshe. Kwa hiyo nafasi Mungu aliyokupa inatengeneza information system, au inakutengenezea watu wa kukupa habari. Nafasi Mungu anayokupa inatengeneza sheria, kanuni, adabu, nidhamu. Nafasi Mungu anayokupa inakutengenezea ufalme au ukuu au mamlaka na imani ya Mungu wako ili ipate kutawala. Angalia sana katika nafasi Mungu aliyokupa, usimwache Bwana Mungu wako. Katika utajiri na heshima Mungu aliyokupa, usimwache Bwana Mungu wako. Huwezi kutenga kati ya imani na nafasi. Huwezi kutenga kati ya imani na uchumi. Lazima vitembee katika pakeji moja, na vinapotembea katika pakeji moja lazima ujue namna ya kuviishi na kutembea navyo. Nafasi inakupa connection au unakuwa connected na ardhi na anga. Huwezi kuvitenga katika shughuli yako ya imani na shughuli yako ya nafasi Mungu aliyokupa. Hakikisha ardhi yako imetakaswa, hakikisha anga lako limetakaswa. Huwezi kuvitenga kwenye eneo la uchumi. Tunapozungumza uchumi, huwezi kuitenga ardhi, huwezi kuitenga anga. Hakikisha ardhi ya eneo lako la biashara, ardhi ya eneo lako la kazi, ardhi ya ofisi yako umeiombea na kusema ufalme wako uje na mapenzi yako yapate kutimizwa. Pamoja na anga, ili upate kibali mbele za Mungu, upate kibali mbele za watu, upate kibali katika nafasi na sehemu Mungu aliyokuweka. Haya ni mambo muhimu sana ya kuimarisha uchumi wako, lakini na nafasi Mungu aliyokupa. Nafasi Mungu aliyokupa, tengeneza vipaumbele vitakavyokuwezesha na kuwezesha ufalme wa Mungu upate nafasi katika eneo unalotawala. Na huanza kwa maono na kuweka mipango ya muda mrefu, ya muda mfupi na muda wa kati. Nasimama juu ya hiyo mipango. Anasema andika ndoto hii, aisomaye aisome kama maji. Kwa hiyo nafasi ulionayo, tengeneza maono, vision, vision. Na vision inakupa reason au sababu ya kuwepo mpango. Ngoja nirudie tena.
Vision au maono inakupa reason au sababu ya kuwepo plan au mpango. Lakini mpango lazima uwe na mkakati. Wataalamu wanaita strategic plan. Lazima uwe na mkakati, lakini mpango lazima uwe na steps, hatua za kuchukua. Juu ya nafasi Mungu aliyokupa, itengenezee mpango na iwekee mikakati. Lakini mipango ya eneo Mungu aliyokupa iwekee hatua na steps za ukuaji, za kutembea, za kuwa na nguvu na kupima weakness au udhaifu unaouona katika safari yako ya kutimiza maono na mipango katika nafasi Mungu aliyokupa. Lakini maono ndani yake yana muda. Maono ndani yake yana muda, yana time frame. Hakikisha unajua kwamba msimu wako na majira yako hakuwepo mahali umekwisha, au msimu wako na majira yako kufanya mambo kwa bidii. Fanya kwa bidii zako zote Mungu alizokujalia. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda, kuna time. Lakini ujue kwamba haya ni majira gani ya kutoka. Existing time, exit time, exit time za kutoka season moja kwenda season nyingine. Lazima uwe na mpango mkakati wa kujua kwamba ninatoka kwenye season moja kwenda season nyingine. Exit time ni muhimu sana ya kutokea season moja kwenda season nyingine. Usipojua exit time ya kutoka season moja kwenda season nyingine, utapata shida. Maana inawezekana unaendelea kukaa mahali ambapo season ya hicho unachokifanya imekwisha. Unataka kwenda kwenye season 2, unataka kwenda kwenye season 3, unataka kwenda kwenye season 4, kwenye msimu mwingine, kwenye majira mengine. Wewe unang'ang'ana na tabia ile ile. Na mara nyingi watu wanaokwama hapa wanakwamishwa na mtazamo wa kifikra. Mtazamo wa kifikra. Hawataki kubadilika. Kuna watu wameumbwa hawataki kubadilika, hawataki kujaribu biashara mpya, hawataki kujaribu mambo mapya kwenye maisha yao. Kwa hiyo lazima ujue exit time ya kutoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Uombe akili mpya, uombe hekima mpya, uombe ufahamu mpya, uombe ufunuo mpya, uombe neno la maarifa jipya. Sisi tunapoenda kwenye mwaka unaoanza lazima tujirestart upya, tujirenew, tumwage oili chafu, tuweke oili mpya. Hata magari yanapotembea kwa muda fulani wanajua kwamba huu ni muda wa ku overhaul engine, lakini huu ni muda wa kumwaga oili, lakini huu ni muda. Kwa hiyo ujue hizo seasons, ujue hayo majira, ili biashara yako isibaki pale pale, itoke hatua moja kwenda hatua nyingine, ili usibaki kwenye uchumi ule ule, utoke uchumi mmoja kwenda uchumi mwingine. Usibaki na upako ule ule, utoke upako moja kwenda upako mwingine. Usibaki na neema ile ile, utoke neema moja kwenda neema nyingine. Usibaki na utukufu ule ule, utoke utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Inawezekana tu kama umekaa sawasawa kwenye nafasi yako na una strategic prayer. Kipindi changu kinachofuata nitafundisha maombi ya kimkakati kuelekea kwenye season inayoanza. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia, tafuta kujua eneo ambalo Mungu anataka akutumie kwenye nafasi uliopo ili kuendeleza na kusimamia ufalme wa Mungu. Namba moja, ukishaweka mikakati, ukaweka maono, ukaweka mipango, ukaweka hatua, ukaweka sababu za kuwepo hiyo mipango. Oh, nataka nikwambie, ukajua kwamba hii ni season moja kwenda season nyingine. Hii ni akili ya kimajira ikakaa ndani yako. Nataka nikwambie mambo ya kuzingatia. Tafuta kujua eneo ambalo Mungu anataka akutumie kwa uaminifu, kwa ukamilifu kwenye nafasi uliopo ili kuendeleza na kusimamia ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu Ndio chanzo cha maisha. Namba mbili, tafuta kwanza wewe ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kabla ya kutafuta makusudi ya nafsi yako. Haya mengine yote utazidishiwa. Ngoja nirudie tena. Hizi ni key, ni funguo muhimu. Ni funguo muhimu. Mambo ya kuzingatia, ni funguo muhimu, ni funguo muhimu. Nimekuambia ya kwanza, funguo ya kwanza, tafuta kujua eneo ambalo Mungu anataka akutumie kwenye nafasi uliopo ili kuendeleza na kusimamia ufalme wa Mungu, ili kuendeleza na kusimamia ufalme wa Mungu kwa nguvu zako zote. Tafuta kwanza wewe ufalme wa Mungu. Namba mbili, tafuta kwanza wewe ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kabla ya kutafuta makusudi ya nafsi yako wewe mwenyewe. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Namba tatu, buleti namba tatu au key namba tatu. Ukishajua nafasi, tengeneza mfumo wa kimaombi ili kubeba hiyo nafasi. Ukishajua nafasi yako, itengenezee mfumo wa kimaombi ili kuibeba hiyo nafsi au sekta uliopewa, ili upate kibali, uwe favored, ili upate kibali. Ngoja nirudie key ya tatu. Ukishajua nafasi, tengeneza mfumo wa kimaombi. Kumbuka maombi ya kimkakati. Mfumo wa kimaombi ili kubeba nafasi, ili kubeba ile nafasi iwe ya kisekta uliopewa, ili nini kitokee? Uwe favored, upate kibali. Tengeneza system ya maombi ambayo ni monitored. Unajua ni nani anaomba na anaomba wapi. That is a very important. Tengeneza system ya maombi ambayo ni monitored, utaweza kuyafuatilia na kujua kweli wanaomba na wako wapi wanaomba na kina nani wanaomba, ili kuhakikisha unaimarisha nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Hakikisha neno la Mungu linafanyika, hakikisha neno la Mungu linafanyika mwili ili kukusaidia. Neno la Mungu lisiishie tu kwenye ulimwengu wa roho. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanyika mwili ili lipate kukusaidia. Ukiyaweka haya mambo matatu, yako mengi tutaendelea nayo katika kipindi kinachokuja, lakini ukiyaweka haya mambo matatu kimkakati, uwe na uhakika unaweza kufika mahali pazuri ambacho kila mmoja atakapokuona atashangaa. Kibali ulicho nacho mbele za watu, kibali ulicho nacho mbele za Mungu, favor of God, kwa sababu mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Hakikisha neno linafanyika mwili ili lipate kukusaidia. Neno lisipofanyika mwili haliwezi kukusaidia, litabaki kwenye ulimwengu wa roho. Funguo ya nne, wajue kiusahihi wanaokuzunguka. Jifunze tabia yao na tabia ya kifedha na kudhibiti juu yao kiuongozi. Elimisha, fundisha, onya kwa upendo. Ngoja nirudie tena. Wajue kisahihi wanaokuzunguka, walioko karibu na wewe. Jifunze tabia yao na tabia ya kifedha na kudhibiti juu yao kiuongozi. Lakini fanya kazi ya kueleza, kufundisha, kukaripia, kuonya kwa upendo, huku ukiwaelekeza maono yako unakotaka yaende.
Wewe ndio missionary, wewe ndio mbeba maono, wewe ndio visionary, wewe ndio mbeba maono. Lazima wanaokufuata nyuma wafuate katika nyayo na hatua zako ili kuweza kufikia kwenye malengo na makusudi mapana. Funguo ya tano, jitahidi kufanya kwa bidii na kuweka ufalme wa Mungu kwa kipaumbele cha mahali ulipo. Kuweka kufanya kipaumbele cha mahali ulipo. Eneo ambalo Mungu amekuchagua na kukuweka. Ombea akili zako ili uweze kutengeneza system itakayokusaidia katika ukuaji na kuondoa ubinafsi na kuondoa vita katikati yako. Ombea eneo au area ambalo Mungu amekuchagua na kukuweka. Ombea akili zako, ombea kibali, ombea ufahamu. Tengeneza mfumo utakaokusaidia kuendeleza, kukuza karama, vipawa. Lakini karama na vipawa vinapokuwa, na wewe ukue sambamba na vipawa na karama, na taasisi ikue sambamba na vipawa na karama, uchumi ukue sambamba na ukuaji wako. Usije ukakua wewe uchumi usikue. Lazima uchumi wako ukue na wewe ukue, vyote viwili vikue kwa pamoja. Huduma yako ikue na wewe ukue, ukue kiimani, ukue kiuchumi, ukue kihuduma. Lazima vyote viende pamoja katika ukuaji. Uchumi ni mfumo unaotengeneza system bora. Uchumi ni mfumo, utengenezee system. Income yako ndio mfumo wako wa uchumi, utengenezee system. Taasisi yako kwenye mapato yake utengenezee system bora yenye uwazi, secured katika nafasi ya Mungu aliyokuweka. System hiyo iwe communicated, iwe communicated, iwe tengeneze mawasiliano. Na jambo lingine katika key namba 5, acha alama. Tengeneza matunda ya kudumu katika nafasi au katika sekta Mungu aliyokupa. Acha alama, acha alama. Mzalie Bwana matunda na matunda yapate kukaa. Mzalie Bwana matunda na matunda yapate kukaa. Waingereza wanasema zibaki footprint, zibaki hatua mahali ulipokanyaga, zibaki nyayo za mahali ulipokanyaga. Usipokee kwenye nafasi yako vitu vitakavyo haribu nafasi Mungu aliyokupa. Zinaweza kuwa zawadi, lakini nyuma yake zimebeba roho ya uharibifu na kukuondoa katika nafasi ambayo Mungu amekupa na kukuweka. Jipange, iombee, ilinde kwa gharama yoyote nafasi Mungu aliyokupa. Itolee sadaka, ilinde kwa maombi, ili wasikuondoshe mahali ambapo Bwana amekupanda. Mahali pengine nenda na neno la kinabii, Bwana amenipanda hapa, hakuna atakayeniondoa. Bwana amenipanda hapa, hakuna atakayeniondoa. Hakuna atakayekuja juu yangu, kwa sababu Bwana amenipanda hapa kwa majira na kwa nyakati hizi. Huwezi kutenga nafasi, imani na uchumi. Katika maombi yako ombea hayo yote: nafasi Mungu aliyokupa, imani Mungu aliyokupa, uchumi Mungu aliyokupa, ili katika hivyo utembee kwa uhuru na kwa amani katika jina la Yesu, ili kwenda kule kwenye eneo ambalo Mungu amekupangia. Jua biashara yako na watu unaohusiana nao. Jua wateja wako na namna ya kuwasiliana nao. Jua namna ya kupata wateja wapya na namna ya kuwavutia. Tengeneza mahusiano yako na wateja wako wapya, ni muhimu sana. Lakini tengenezea mfumo wa mapato yako.
Yanapoingia, yanapotoka, yatengenezee mfumo, mfumo ambao unaweza kuuona, unaweza kucommunicate. Uko ndani au nje ya nchi, unaweza kuona. Lakini kumbuka kuna watu unaofanya nao kazi. Hakikisha watu unaofanya nao kazi wanafanya kwa furaha, wanafanya kwa amani, na wana uhuru wa kusema na kujieleza ili kukuza huduma, ili kukuza taasisi, ili kukuza na kuongeza vipawa. Tengeneza mfumo wa kidigitali wa kukusaidia kufanya monitoring hata unapokuwa nje ya taasisi, huduma au kwenye eneo. Wafahamu watu ambao ni partnership wako katika utumishi na katika huduma na katika biashara unaofanya. Ukishawajua partnership wako, jua namna ya kuongea nao, kucommunicate nao, jua namna ambavyo utatembea nao. Hakikisha marafiki wanaokuzunguka mnaongea lugha moja, mnamwamini Mungu mmoja na mikakati yenu ina umoja. Kwa hiyo unahitaji kweli kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie katika msimu unaoanza, ili mambo haya yaliyoachilia kwako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu yakusaidie kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiuchumi, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kihuduma, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kiimani, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na kuwa bora zaidi kuliko jana. Acha hofu, hofu usiojua mwanzo wake na mwisho wake. Wanaita fear of known, fear unknown. Unaogopa ukiulizwa kwa nini unaogopa, hujui kwa nini unaogopa. Kubali kifikra kubadilisha mtazamo wako ili kwenda kwenye hatua iliyo bora na nzuri zaidi. Ni maombi yangu mbele za Bwana kwamba katika kuimarisha uchumi wako sawasawa na neno la Mungu, Mungu akusaidie, akuwezeshe ili usiondoshwe kwenye nafasi Mungu aliyokupanda, bali katika nafasi Mungu aliyokupanda uongezeke kiwango kwenda kiwango, utukufu kwenda utukufu, ili kufikia pale ambapo Mungu amepanga na amekusudia. Ni neema ya Mungu ya kwamba akiwa pamoja nasi hakuna lisilowezekana kwake. Nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Ukitembea katika kanuni na katika principle na katika funguo hizi nilizoziachia kwako, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Neema ya Mungu itakutetea kwa sababu umemjua yeye na umekuwa na amani. Kwa hiyo mema yote atakujia. Umeliweka neno la Mungu moyoni mwako, hautamtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo baraka za Bwana atakutoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, atakutoa kwenye baraka moja kwenda kwenye baraka nyingine. Basi ni maombi yangu siku ya leo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na uwezo wa Mungu Baba utokao juu mbinguni ukuhifadhi, ukulinde, ukutunze hata ukamilifu wa dahari. Shetani asikuone, nguvu za giza zisikuone, wala mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho yasikuone, bali neema juu ya neema, baraka juu ya baraka, uweza juu ya uweza. Hivi ndivyo Bwana atakavyokubarikia. Atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo, atabariki kazi za mashamba, atabariki kazi ya biashara, atakubarikia afya njema. Najua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Na baraka hizi zote na zikupate kwa kuwa umeamua kumtumikia Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Usipoteze uhalali wako, usipoteze haki yako, usipoteze nafasi yako. Mungu awe Mungu wako na Bwana akusaidie. Ni mimi na Mwalimu Tumainiel Mbwambo naye kuletea Tubuni Basi Mrejee, na Mungu akutunze katika msimu huu wa kumalizia mwaka. Umalize mwaka huu kwa ushindi, umalize mwaka huu kwa furaha, umalize mwaka huu kwa amani, na akili zipitazo fahamu zote za wanadamu zikuhifadhi na kulinda hata ufalme wa mbinguni. Amen.